Baada ya kamati ya kiusalama ya Umoja wa Mataifa UN kupitisha hoja ya Kenya kuongoza operesheni ya kuleta usalama katika taifa la Haiti.
Mission comes at the request of the Haitian government and Haitian civil society to address the insecurity and dire humanitarian crisis the country has faced for far too long.
Rais wa Marekani Joe Biden amezungumza na Rais wa Kenya William Ruto asubuhi ya leo na kuihongera Kenya kwa kukubali kuongoza operesheni ile.
I thank President Ruto of Kenya's, I thank him for his willingness to serve as the lead nation of a UN-backed security support mission.
Maafisa wa polisi wa Kenya takriban 1,000 na wenzao wa kutoka mataifa ya Jamaica, Senegal, Bahamas kati ya mataifa mengine wakitarajiwa kumenyana na makundi haya na ambayo yanaaminika yamekuwa yakipata ufadhili kutoka kwa wanasiasa wa Haiti. Operesheni hii inajia wakati ambao takriban makundi haramu 200 yameuteka mji mkuu wa Port-au-Prince, wengine wao wakiaminika walikuwa maafisa wa polisi. Haya yanajia wakati ambao wabunge wa Kenya Kwanza na Azimio wametofautiana kuhusu operesheni hii.
That if we are sending our sons and daughters to a faraway country, Honorable Speaker, to serve in the community of nations, the best we can do is to encourage them, not to instill and sell fear to them and their families. That is the height of unpatriotism. That is the height of being reckless as leaders.
Honorable Wamboka, what is out of order?
I was very keen. That Security Council resolution did not name Kenya as the leader of that mission, that very dangerous mission. So it behoves, even as we wait for the CS to come here next week to explain, we must express ourselves as a house that this is an extremely dangerous adventure. Extremely dangerous adventure, which is ill thought, which is reckless, and which is, I would say, very careless.
Mwaka wa 2004 taifa la Brazil liliwatuma maafisa wa usalama takriban 37,000 wakati ambao taifa la Marekani liliwatuma takriban maafisa 20,000 kwenye operesheni ya kurejesha demokrasia katika taifa la Haiti mwaka 1994. Kwingineko, waziri wa ulinzi Aden Duale alisema sababu ya maafisa wa usalama kutoka Kenya kuwa wanaelekea katika mataifa mengine kurejesha usalama ni ili wapate uzoefu.
Our police are going to Haiti. This gives us more experience, more understanding, and create a better training and doctrine for our forces.
Zablon Macharia, Undugu TV.